Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Unarudi taratibu, hauwezi ukaperform kama ulivyokuwa awali.
Ndio.
Lazima unaenda taratibu na haupewi dakika 90.
Mm.
Unapewa dakika 30. Game ya kwanza anakuangalia vipi, unazidi kuimprove vizuri, game inayokuja anakuongeza dakika hivyo hivyo, lakini hawezi kukuanzisha, unakuwa ni sabu.
Mm.
Kama anapokuanzisha ni kipindi kimoja anakupumzisha. Lakini ningeshauri kama mimi, game ile ni kubwa, wale walicheza vizuri, ni kasoro walikosa forward basi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hawa walicheza vizuri zaidi kwa sababu waliingia kwa nidhamu, walikuwa kwanza wametrain, walikuwa na upepo mzuri, misuli, unajua ustamilivu wa mwili ni misuli, moyo, mapafu.
Mm. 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 Na walipata tabu kweli kweli.
Kwa hiyo walikuwa Yanga wako vizuri, walijitoa, walikaba, yani viungo walimiliki mpira, mabeki walijituma, walifanya kazi.
Mm.
Yani mtu mmoja anafanya kazi kama kazi ya watu wawili.
Ndio.
Kwa hiyo ndio waliweza kuwazuia wale mabwana. Na wale mabwana afu mpaka wakahofia kwamba tukienda ovyo tutaumia. Nilifuatilia sana hiyo.
Mm.
Yani mtu anaingia kwa nguvu, anakuhata.
Mm.
Bap! Kwa hiyo mpaka ule star anamwachia mpira.
Mm.
Yanga anacheza. Kwa hiyo alikuwa ameandaa vizuri.
Mm.
Sasa haina haja akawaleta hao walikuwa majeruhi.
Mm.
Yaani wacheze wale wale.
Mm.
Asubiri kama Aucho alikuwa anaumwa, Mkude alienda kuziba vizuri na Mudathir akaenda kuziba dimba la juu ambacho hakupanda juu, akawa anacheza kiungo cha kuja, yani wakawa wanacheza jirani na Mkude.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mkude akawa anapata rahisi nzuri jinsi ya kucheza ule mpira, akawa na dimba, kwa hiyo akawa anamlinda majeruhi yote yanayokuja kutaka kusumbua pale, anawahi Mudathir.
Ya ku mm.
Sasa kilichopungua kidogo ni Mudathir akiwepo huyu bwana Aucho, kwanza anagonga, anawatisha, alafu anakuwa anamnyunyizia sana huyu Mudathir.
Mm. Ni ufanisi. Mm. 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 Mm.
Mudathir anapiga pasi za mwisho kwa mawinga. Sasa wale mabeki wa Yanga waga wanatembeaga kwenda juu.
Mm.
Sasa hawakuwepo, kwa wakawa wanachelewa kuingiza cross.
Close.
Kwa hiyo huyu bwana Msonda naye hakuwa na maamuzi mazuri, na huyu bwana kuna moja alichezewa akadondoka chini, refa akakimbia kumwangalia, akafanya makosa, hakujidekeza, akawahi kusimama.
Clement. Mm. Mm.
Lakini ungemkuta Mwarabu angegaragara mpaka udongo angeng'ata chini.
Eh. Tena yuko nyumbani kwake.
Nyumbani. Yani pale Mwarabu angegonga chini, nakwambia mpaka angeng'ata biti.
Ah. Pie pale. Angeng'ata hata nyasi zile.
Angeng'ata, anagaragara. Lakini Msonda, refa anaona Msonda kanyanyuka.
Mm.
Twende.
Ni kitu gani ambacho unatamani sana klabu ya Simba ijifunze kutoka kwa Yanga katika hii michuano ambayo imecheza msimu huu?
Mabadiliko nishaongea sana, nimepiga kelele, yani nimewagongea kengele mpaka kwenye masikio yao.
Mm.
Kitu anatakiwa ajifunze kwa kazi anayofanya kwanza engineer.
Mm. Mm.
Si kwa wachezaji.
Mm.
Amwangalie engineer, hana mbambamba.
Mm.
Atoe pesa na pesa iende.
Mm. Pesa ifike na itumike.
Kama wanamtumia huyo scout, itumike panapostahili.
Mm.
Engineer hana mambo mengi.
Mm.
Nimemfuatilia, nimeona. Kwa sababu Mudathir yeye mimi mwenyewe niliongea naye.
Mm. Mm.
Natoka East Africa Kipenga, nikakutana naye.
Mm. Mm.
Mtu kamleta, bwana huyu anaipenda Simba.
Mm.
Huyu ni mchezaji kipindi umemwacha Azam.
Mm.
Nikaongea na Mediali, nikamkabidhi mchezaji, nikaunganisha na namba.
Mm. Mm.
Lakini hawakufanya hivyo. Ilikuwa siku ya Ijumaa, tumeswali pale Bamaga Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Kindoki ambaye tulikuwa naye East Africa akamchukua, akampigia engineer, akamwambia kesho mlete.
Mm. Mm.
Kufika wakamalizana.
Na mimi nakuamini bwana, mtu wa dini wewe.
Kwa hiyo wale wanambambamba hawajanyoka, basi wakamwachia.
Na ilikuwa ni Ijumaa. Mm.
Kwa hiyo wajifunze kwa Yanga kitu kimoja, kwanza cha ukweli.
Mm.
Kwanza watufurahishe mashabiki na wanachama.
Mm.
Wajue sisi hatuhitaji sumu yoyote kutoka kwao au posho aina yoyote.
Mm. Ndio.
Furaha yetu tuletee wachezaji walio vizuri basi.
Na timu ifanye vizuri.
Mimi sitanyanyua mdomo, lakini nitaendelea kunyanyua mdomo.
Mm.
Sitamhofia binadamu, nitamhofia Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye, mdomo huu hautafumba. Simba sio ya mtu bwana.
Haya twende.
Anayetaka aondoke Simba kafungue yake. Lakini Simba, Simba yangu, Simba pendwa, wanapoitendea sio haki.
Mm.
Mimi mdomo wangu utaendelea kupiga mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu atakaponiondoa, sitokuwa na kauli, ndio nitanyamaza.
Twende.